Ndugu naye nisikiliza na kunitazama wakati huu, ninaitwa Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Mwanza. Nipo hapa katika kanisa la Makongoro, kanisa ambalo limekuwepo katika mji huu wa Mwanza kwa miaka karibu 90 iliyopita. Tunamshukuru Mungu vile ambavyo ameendelea kutubariki na ameendelea kutusaidia sana katika huduma zetu za kiroho. Tulianza na kanisa dogo, baadaye tukajenga kanisa ambalo sasa hivi tumelikarabati ili kusudi tuweze kupata kanisa kubwa lenye uwezo wa kuchukua watu 2500. Mradi huu ulianzwa mwaka wa 2022 na Baba Askofu Filipo Mafuja Magwano aliyekuwa askofu wa Diocese ya Mwanza. Alihamasisha ujenzi ukaanza baada ya kuona hitaji hilo la kupata kanisa linaloweza kuchukua watu karibu 2500 kwa wakati mmoja. Kazi imeendelea, tunamshukuru Mungu vile ambavyo amewasaidia Wakristo kuweka msingi na baadaye kujenga ukuta, na hata tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya watu ambao wametoa mawe, wametoa mchanga, wametoa saruji, wametumia gharama zao kubwa sana kuweza kujenga jengo hili mpaka hatua hii linapoonekana sasa hivi. Na sasa tuna hatua ya uwezekaji wa jengo hili ambalo tunatazamia litachukua gharama za shilingi milioni 150. Tunajiandaa na harambee kubwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Kwa sababu hiyo ninakualika uweze kuja kushirikiana pamoja na sisi. Tunahitaji bati, tunahitaji vyuma kwa ajili ya uwezekaji wa kanisa hili. Tunakuomba sana wewe ambaye unaweza ukashirikiana pamoja na sisi, karibu ungane pamoja na sisi ili kusudi milioni 150 hii tukaweze kuipata. Tunaalika watu binafsi, tunaalika familia, tunaalika kanisa na usharika mbalimbali ili kusudi waweze kushirikiana pamoja na sisi. Tunaalika kwaya ili kusudi waweze kushirikiana pamoja na sisi katika kazi hii. Tunatazamia tutakuwa na Shinyanga AIC, waimbaji ambao wamekuwa baraka sana katika kanisa ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo, karibu sana tarehe 23, karibu sana tuweze kupaua jengo hili. Karibu kwa mchango wako, karibu uweze kushirikiana pamoja na sisi, na Bwana akubariki sana.